Subscribe Zumba TV.
Asalamu alaykum. Nilikuwa nauliza shekhe, wakati wa swalati Idi, je, inaswihi kuswali suna pindi ambapo mhutubu kashapanda kutoa hutuba?
Anasema kwenye swala ya Idi inaruhusiwa kuswali sunna, si ndio Sheikh? Swala ya Idi iwe khatibu hajapanda ama khatibu kapanda, haina sunna. Swala ya Idi iwe khatibu kapanda iwe khatibu hajapanda, haina sunna. Moja, yawezekana swala ya Idi imeswaliwa viwanjani, yawezekana imeswaliwa msikitini, si ndio? Ikiwa imeswaliwa msikitini, ukifika msikitini kama utaswali sio sunna, utaswali tahiyatul masjidi raka hizo, lakini sio sunna ya swala ya Idi. Hakuna sunna katika swala ya Idi, na kama usiposwali ndio vizuri zaidi. Si nimeeleweka vizuri? Kama itakuwa ni msikitini, utakachoswali raka mbili tahiyatul masjidi, raka mbili za kusalimia nini? Msikiti, sio sunna kwa maana ya sunna. Na kama utaacha kuswali itakuwa ni bora zaidi kuliko kuswali kwa msikitini. Ikiwa ni viwanjani ndo hakuna kabisa, kwa sababu pale hakuna tahiyatu el masjidi. Msikitini unaweza ukaswali kama tahiyatul masjidi sio sunna. Si nimeeleweka vizuri? Na kama utaacha ndio itakuwa ni bora zaidi. Naam, hilo la kwanza. Swali la pili, na michango inaendelea. Naam, 5,000 5,000. Mwenye 2,000 5,000, Waislamu tufike hata nusu ya 200,000. Naam.
Kwa nje ya mada ya swala naweza nikauliza.
Ikiwa nje ya hotuba. Unauliza, hebu kaulize kwa nje.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe, napenda kuuliza swali mimi linanitatiza kidogo, kwa sababu kwenye Qur'ani Yesu tunajua kama ni Isa bin Maryam kwenye Qur'ani. Je, kwenye Biblia Mtume Muhammad anaitwa nani ama hayupo kabisa? Asanteni sana.
Anasema Yesu kwenye Biblia anaitwa Yesu. Si ndio? Kwenye Biblia anaitwa Yesu. Mtume Muhammad kwenye Biblia anaitwa nani? Si ndio hivyo? Waislamu tunaamini vitabu vinne. Kweli si kweli? Mwenyezi Mungu anasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi mpaka mwisho. Kwa hiyo tuna vitabu vingapi? Kitabu mama ni Qur'ani takatifu, ndio Qur'ani takatifu. Anasema kwenye Bible Yesu anaitwa Yesu. Je, kwenye Biblia Muhammad anaitwa nani? Kabla sijajibu swali nimuulize swali. Hiyo nukuu uliyoitoa ya Bible kuwa Yesu anaitwa Yesu kwenye Biblia, kwenye Injili, kwenye Zaburi, kwenye Taurati, andiko la ngapi? Umepata wapi kuwa Bible inasema Yesu, yani Isa anaitwa Yesu? Takbir. Lengo letu ni kufundishana asili ya vitabu hivi. Tukirudi katika Bible knowledge, umesoma Bible knowledge? Hujasoma? Umelibeba tu ili swali, si ndio? Bila kulijua. Hakuna Biblia inayosema Yesu ndio kule ametamkwa Yesu kule. Kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale ndio asili ya Bible, vitabu vyote vile vitatu kiacha Qur'an.
Mzee wangu mzee Sheikh Muharram Juma Doga, Mungu amrehemu, anayo pale Biblia ya asili ya zamani. Ukisoma ile sawa sawa na Qur'ani, hizi zote zimechakachuliwa. Ndio maana ukaambiwa kuna agano jipya, agano kaza, si kuna kaza kaza, vitabu kibao pale. Kule ukirudi hakuna tamko hata moja aliyotaja kule ambaye eti Yesu kule kaitwa Yesu. Kama Ibrahim kule katamkwa Abraham. Katamkwa nani? Abraham, ambaye ndio Ibrahim Abul Anbiya. Na kule wakati Isa ibn Maryam anakuja kumbashiri kwenye ile agano, ukiacha la zamani jipya kama 9:9 ngapi nimesahau kidogo, tulipita huko zamani kidogo. Anakuja kumbashiri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ile bishara ya kule ikaja ikaambatana na kwenye Qur'ani, yaati ismuhu Ahmadi, ambaye ndio Muhammadi Rasulullah. Tupo pamoja Islam? Tupo pamoja au tumeachana kidogo? Ulislimu ni Muislamu watokea zamani? Wewe ulislimu wakati ulikuwa ukienda kanisani, baba akisimama madhabahuni akitoa maneno ya Bwana, mlikuwa mnaambiwa hivyo, si ndio? Samani kwa kukuuliza haya, si ndio? Baba alipokuwa madhabahuni anatoa neno la Bwana kule, si kishaambiwa na baba ndio mmeambiwa hakuna kuuliza swali, hakuna nini hivyo. Mlikuwa mnafundishwa hivyo wakati ulipokuwa kabla hujasilimu? Hajui. Ha? Hakuna. Kwenye Qur'ani, yeye kule kwenye Biblia hajasema kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani ipo. Swali lilikuwa jepesi kwa sababu mwanzo alisema kwenye Biblia. Kwenye Qur'ani ipo Muhammadi Yesu ambaye anamuita kule huku Isa, sisi huku tunamuita Isa ibn Maryam. Umemsikia? Umemsikia? Umesikia? Ndio maana nikamwambia leo imechakachuliwa. Ile kule hakuna. Ile ndio swali lake. Kule nishamaliza. Si umeelewa vizuri hapo? Nimekwambia kule hakuna, hii imechakachuliwa. Nadhani imeisha hiyo. Waislamu, nidhamu kidogo. Waislamu, kabla hujakwenda kwenye swali la mwisho, Waislamu tuongezeni kidogo basi. Inshallah. Kabla sijampa Imam Maiki na swali la mwisho. Naam. Mtazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali ni moja lakini limegawanyika katika sehemu kubwa kama mbili. Tuseme kama mwanamke anapokuwa mjamzito, labda tuseme ujauzito. Halo, nilikuwa nasema hivi, yani mwanamke ujauzito huo umegawanyika katika awamu kama tatu, miezi nasema
Hebu bwana. Hawasikii.
wasikie.
Sikia hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nasema hivi, mwanamke huwa anapitia vipindi kama vitatu katika ujauzito, yaani kwa maana ya miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya pili, miezi mitatu ya tatu. Sasa nilikuwa nauliza hukumu yake katika kufunga. Mfano kama akiwa katika miezi mitatu ya mwanzo, yani mimba yake bado pevu, labda tunaambiwa atakuja kulipia kulisha watu, yani kulisha maskini labda 60. Wale maskini 60 huwa anawalisha kwa siku, yani maskini mmoja ama analisha wote kwa pamoja.
Huyo kwa mtu ambaye labda ujauzito wake tayari ushakomaa, labda miezi 6, miezi 7 mpaka 9. Na vipi kwa huyu mwenye miezi 3 ya awali, yani bado ujauzito wake mpevu kabisa, anaweza akafunga?
Swala la funga kwa mwanamke mjamzito, iwe mimba ni ndogo, iwe mimba ni ya miezi 5, iwe ni mimba ya miezi 7, iwe ni mimba ya miezi 8. Swala la funga kwa mwanamke mjamzito linategemea yeye mwenyewe. Linategemea yeye mwenyewe. Ikiwa hii miezi michanga ambayo bado hajapuliziwa roho yule mtoto, anapuliziwa akifikia miezi mingapi? 4 ndo anakwenda kupuliziwa roho. Chini ya miezi 4, ikiwa yumo kwenye funga anaweza akafunga, tunasema anaweza akafunga. Lakini anafunga vipi? Anategemea mwenyewe kama ataimili funga, kwa sababu hakuna kinachoathirika mle ndani, lakini anaweza akaathirika yeye kwa kukosa kupata mlo. Kwa hiyo yeye ataangalia, akijimudu kufunga anafunga, hakuna tatizo. Akijiona kama atafunga kuna madhara anayapata, basi ataacha kufunga. Na ikiwa kama yeye anaona madhara hamna, lakini daktari akamwambia unatakiwa 1 2 3, pamoja kwa ana uwezo wa kufunga, basi itaacha, atofunga hata kama ni miezi midogo, kwa sababu ya maelezo ya daktari, baadaye atakuja kulipa. Wabitali kwenye miezi 5, 6, 7 pia ni hivyo hivyo, anategemea mwenyewe kama anaweza kuhimili pamoja na miezi hiyo kufunga atafunga. Kama hawezi kuhimili basi ataacha kufunga, atakula, kwa sababu kuna yeye kupata material, lakini kuna kile kiumbe kilichomo ndani ya tumbo kinatakiwa kipate chakula. Kwenye kulipa kama ulivyosema, kulipa ile aliposema zile siku, kuna khilafu kwa wanazuoni. Anaweza akawalipa wale watu kwa mara moja, anaweza akawalipa kidogo kidogo wale watu. Walichoona bora si kwa mara moja, bora kidogo kidogo, ili hao waende wanafaidika kila siku, wale wanaolipa kwa zile siku ambazo hakufanya nini, hakufunga. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ha? Naam, nadhani imamu anaambia maswali yanatosha. Nadhani ilikuwa la 4 hilo, si ndio? Inshallah na mchango wetu unaendelea, lakini imamu anasimama, tusiondoke kwa heshima ya imamu. Naam. Mnarekodiwa. Qur'ani. Swala la kusoma Qur'ani halina tatizo. Swali la msingi, hii Qur'ani ninayosoma alafu kuitoa hadia kwa maiti inafaa thawabu zake kumpelekea maiti? Hii ndio swali la msingi. Lakini kama utasoma Qur'ani tu inahusiana vipi na maiti? Lakini maana kusoma Qur'ani kuna thawabu. Sasa zile thawabu kumpelekea maiti, kusema hizi thawabu unazitoa kwa maiti, inafaa? Nimeeleweka hapo eh? Pameeleweka vizuri? Waislamu, pameeleweka vizuri? Nalijibu kielimu, sio ki nafsi yangu. Nalijibu kielimu, sio kinafsi yangu. Imam Shafi rahimahullah rahmatan wasi'a, Imam Shafi anasema kusoma Qur'ani kupeleka zile thawabu kwa maiti hazimfikii. Ukienda kwenye risala ya Imam Shafi utakuta habari hizo. Nenda kwenye tafsiri wa an laysa lil insani illa ma sa'a, tafsiri ya Ibn Kathir, nukulu zilizokuja na maneno ya mzee Imam Shafi yeye alivyoona Imam Shafi. Imam Ahmad ibn Hanbal yeye anasema inafika, ukisoma Qur'ani thawabu kumpelekea maiti inafika, haina mushkil. Imam Ahmad ibn Hanbal na baadhi ya wanazuoni. Kwa hiyo haya ni mapito ya wanazuoni, sio ya kwangu. Kwa atakayefanya kwa kumfuata Imam Ahmad ahlan wa sahlan, atakayefanya kwa kumfuata Imam Shafi ahlan wa sahlan. Na kitabu kipo kinachoelezea khilafu za wanazuoni kuhusu thawabu kumfikia maiti. Wapo wanaosema ni haramu ala itlaqi kama Imam Shafi'i. Imam Ahmad anasema yeye inafaa, na dalili anazo Imam Ahmad ibn Hanbal.
Hilo nadhani nimelijibu la kwanza. Maneno ya kwenye sijatu sahawi wameikhtilafiana kuwa kuna maneno maalumu. Wapo waliosema wakaleta istighfari pale au tadhkiri pale, lakini kuna yale zile nyiradi zilizokuja katika hivi vitabu vidogo vidogo kuwa useme hivi, lakini hasatan hili hata kama utakaa kimya hakuna tatizo, kwa sababu kusema yale maneno sio sehemu ya nguzo ya swala, kama ilivyokuwa kusema subhana rabbiyal a'la ama subhana rabbiyal azim kwenye nguzo ama kwenye swala ni nguzo, ni suna, ni baadhi, ni nini, karaha. Waislamu, subhana rabbiyal a'la ukiacha swala imebatilika. Ipo? Ipo amna? Sijasikia. Ipo amna? Kwa nini ipo? Sio nguzo. Kurukuu ni nguzo, yale maneno sio nguzo. Tunaposoma kwa kutoa sauti, kwa mfano katika swala magharibi, imamu akasoma kimya kimya bila kutoa sauti, swala imebatilika, ni sahihi? Ha? Imamu kaswalisha swala ya magharibi bila kutoa sauti, kimya kimya, lakini kasoma alhamdu, swala ni batili, ni sahihi? Swala ni sahihi, lakini hakutoa sauti tu kwenye kusoma, lakini kasoma, si ndio? Kusoma kwa sauti kwenye swala ni nini? Kwa nini imekuwa sunna? Wanazuoni wanachokifanya ndio sunna. Mtume amefanya kuwa aliacha kusoma kwenye swala gani? Mtume ambaye hakusoma kwa hakutoa sauti? Naam, ili tuipate sunna kwa kutamka tu ama kuna taratibu zake? Ndio ninazotaka poelekeze. Ni sunna kwa sababu gani? Sasa kutokosa kutoa sauti, si ndio umesema ni sunna, haibatilishi swala. Kwa kama mtume alisoma kwa kutoa sauti ndio sunna. Sisi akisoma bila kutoa sauti ni sunna pia? Ukasema ndio, na swala sahihi. Kwa vigezo vipi? Ndio tuweke wazi, kwa sababu sio nguzo. Ni nini? Takbir. Usio na wasiwasi. Mbona wasiwasi Sheikh? Ujiamini maana. Waislamu, kwanza tuwaombe tusome. Kusoma raha sana. Kusoma raha sana. Sunna, kuna sunnatul qawliya, kuna sunnatu alfi'liya, kuna sunnatu taqririya, kuna sunnatu al-adiya. Kuna sunna ya tamko, kuna sunna ya tendo, kuna sunna ya kukiri mtume, kuna sunna ya ada, lakini sio sunna, lakini ni sunna. Kwa mfano, mtume amekaa hapa akajamba. Kujamba kwa mtume ni sunna, sisi na sisi tujambe, lakini si mtume kajamba. Maana sio kile alichofanya mtume ni nini? Hii inaitwa sunna al-adiya. Ama tukisema kujamba kwa mtume tushatukana. Ha? Tushatukana, maana yake mnatunukuu mtasema hayo ndio yale akina mshangazi. Naongea lakini limeenda vibaya hili. Kama limeenda vibaya tumwambie bwana sije akalitoa hilo. Nimetolea mfano mtume kajamba, lakini mtume ambaye sisi kwetu ni kigezo kwetu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kujamba kwa mtume pamoja kajamba mtume sio sunna, hii inaitwa sunna al-adia. Kama mwanadamu lazima afanye nini? Atoe hewa. Si tumeelewana vizuri? Lakini sunna kaulia, mtume akitamka hiyo ni sunna, ndio tunazo nyingi. Tendo la mtume ni sunna, tunazo nyingi. Kukiri kwa mtume bila kutamka, bila kufanya, pia inaingia kwenye sunna. Kwa mfano, siku moja watu walikula mburukenge, tunamjua eh? Maana wako tofauti hawa. Kuna mburukenge, kuna yambur na kuna dabrbar. Wengi wanamchanganya huyu. Watu walikuwa wanakula na mtume kaletewa kula, yeye akasema mimi sili, lakini alikiri wakala. Kwa hiyo ni imeruhusiwa, ile ni sunna tutakriria. Sasa sunna ya ada kwa mtume inapatikana, lakini hatuendi kama vile tukasema sisi sunna tufanye. Mfano mwingine, labda kakutana na mke wake, wewe ukikukuruka umekwenda mara mbili, yeye kaenda mara tano. Mazali mtume kaenda na wewe uende mara tano, sunna. Mmenielewa hapo? Mmepelewa hapo? Sheikh, mmenielewa? Mtume kakukuruka, yeye kaenda mara tano, wewe umekukuruka mara mbili. Sasa si utakuwa umemkhalifu mtume, yeye kaenda mara tano kwa mkeo.
Wewe umeenda mara mbili, mtume mara tano, lazima nawe uende mara tano, si mtume kafanya. Sasa hii ndio sunna hadi aina, lazima uende. Kwa hakuna hivyo. Kwa kuna mambo mengine ya kisunna inakuwa ada. Tukirudi huku kusoma kwa sauti, mtume alisoma kwa sauti, lakini kusoma kwake kwa sauti sio nguzo katika swala. Kwa hiyo hata ukiacha kusoma kwa sauti katika swala ya jahara, pia swala ni sahihi, kwa sababu sio abadhi na wala sio sunna na wala sio nguzo na wala sio katika taayinati swala, lakini ni vizuri kusoma kwa sauti. Imeeleweka vizuri Waislamu? Mmenifahamu vizuri? Kuna alia ambaye hajaelewa vizuri kwenye kipengele cha mwisho hiki, tusiondoke tumenukulu vibaya. Amna imamu, naona amna. Wabillahi tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe Zumba TV.